Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, walhamdu daiman lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Haya mazuri yalikuwa yakiendelea hapa, nimekumbuka kadhia ya mwaka 629, mwaka 629 katika Umratul Qadha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umra uliokuwa ukifahamika kama Umratul Qadha. Watu wa tarikhi wanajua vizuri zaidi. Katika umra ule Waislamu waliotoka Madina kuja Makka kwa ajili ya kufanya ibada ya umra pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni 2000 au zaidi ya 2000. Lakini wakiwa pamoja na Mtume, kadhia hii imenipeleka kwa tukio la Abdullah bin Rawaha, pale ambapo alishindwa kujizuilia akayaimba mashairi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema: khallu bani al-kuffari an sabilihi al-yawm nadribukum ala tanzilihi darba yuzilu al-hama an muqilihi wa yudhhilu bihi al-khalila an khalilihi. Maneno yale akiyaimba kwa uzuri mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar bin al-Khattab alikunja uso, akashindwa kujizuia, akaamua muhoja Abdullah bin Rawaha kwamba ya ibn Rawaha inda Rasulillah wa fi haramillah taqulu shi'ra. Ewe Abdullah bin Rawaha, mbele ya Mtume na katika haram, mahala patukufu kuliko pote katika dunia, wewe unasoma mashairi haya, unaimba mashairi. Mtume akasema, khalli anhu ya Umar falahiya asra ilayhi min nadhi nabli, kwamba mwache wa Umar hii njia hii ya kuimba mashairi kuambia kufar ni haraka kwa wao kuwafikia ujumbe kuliko kuchomwa na mkuki. Niliona mimi binafsi nipongeze tu kwa tukio hilo, haya yaliyofanyika hapa kwa tukio hilo. Kitaka iko kwenye Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, ni hadithi sahihi na tabu yoyote. La pili na la mwisho katika kujifunza, maeneo ya Baitul Maqdis jana, maeneo yote kule yanafahamika Baitul Maqdis, msikiti ule umo kwenye himaya wa Israeli, lakini hasa msikiti ule una historia na Mtume Muhammad, historia ya mwaka 621. Ukisoma katika Musnad wa Imamu Ahmad na huko kwenye Sahihi Bukhari, Sahihi Muslim, kwa ufupi, ukizisoma hadithi sahihi hutoacha kukutana na hadithi inayoelezea kwamba liko tukio ambalo ni fakhar kwa Waislamu wote katika ulimwengu, Lilitokea mwaka 621 usiku. Fahari gani? Fahari ya kuwa Mtume Muhammad ndio kiongozi wa Waislamu. Tukio lenyewe ni lipi? Ni tukio ambalo halina kupingwa na yoyote, kwa sababu muttafaqun alayh kwamba Mtume aliwaswalisha mitume wote mwaka 621, mwaka mmoja kabla ya kuhamia kwenda Madina. Kuwaswalisha mitume wote Mtume Muhammad, ambaye yeye mtume anazaliwa anapewa utume, hakuna mtume hata mmoja, wote washatangulia mbele ya haki. Vipi awaswalishe mitume wote? Ni kuonyesha makamu na daraja ya Mtume Muhammad. Hii yafahamisha kwamba mtume anaadhimishwa na walio hai na anaadhimishwa na waliokufa. Hii ndio tafsiri yake. Kwa nini waongoze mitume wote? Pili, Mtume Muhammad alifahamika na mitume wote kabla hata hajazaliwa. Mitume wako na utume wao, wako hai, wanamtambua Mtume Muhammad. Wamekufa, wanamtambua Mtume Muhammad. Ndio hilo tukio la mwaka 621. Na ikumbukwe kwa wanaosoma Qur'an, fuatilia tafsiri nyingi za Qur'an, utakuta sura ya 3 aya 81 yaonyesha kwamba Mtume Muhammad alikuwa na makamu makubwa kuliko mitume wote kabla hata mtume hajapewa utume. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinachoitwa mithaqun nabiyyin haula rasul. Mithaq, mitume waliopewa walipewa masharti na Allah subhana. Katika kupewa utume wao walipewa masharti makubwa matatu. La kwanza, wao wataendelea kuwa ni mitume, lakini atakapotokea Mtume Muhammad, sharti la kwanza wageuke wawe ni waumini wa kawaida, wamfuate Mtume Muhammad. Pili, pale patakapohitajika mtume kutetewa, wamtetee mtume. Soma sura ya 3 ya 81, fuatilia tafsiri nyingi nyingi. Lakini la tatu, wajishuhudishie ndani ya nafsi zao utukufu wa Mtume Muhammad, lakini na wale wanaoongoza pia washuhudize utukufu wa Mtume Muhammad. Hebu tuendele pamoja kidogo. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma, lakini thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum, mahallu shahid latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Kuonyesha ni mithaqi maalum ni hili swali Mwenyezi Mungu alivyowauliza baada ya kuambia maneno hayo, aaqarartum, mmekubali? Qalu aqararna, tumekubali. Nini maana ya aya hiyo? Kwamba kumbuka Mwenyezi Mungu alipochukua mithaki kwa mitume wote, ni maagano maalumu na mitume wote. Lama ataitukum min kitabin wa hikma. Nimefurahi yule ambaye ile ma kaifasiri kwa maana ya shartia ya in, kwamba nitakapokupeni kitabu na hikma, maanake utume. Thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum, kisha awajilie mtume ambaye ni Mtume Muhammad.
Mwenye kusadikisha yale ambayo mnayo nyinyi pamoja, la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu, mumwamini na mumtetee. Kisha swali anaulizwa, aaqarartum, mmekubali? Qalu aqarartum wa akhadtum ala dhalikum isri, mmekubali na mmechukua hiyo ni ahadi yangu kwenu nyinyi. Qalu aqararna, sasa tumekubali. Qala fashhadu, kwamba jishuhudizeni kwa nafsi zenu na mshuhudize nafsi za watu wenu, wa ana ma'akum minashahidin. Ndio hiyo hiyo, ma madhat fatratu min ar-rusul illa basharat qaumaha bika al-anbiya tatabaha bika al-usur wa tasbu bika aliya'un ba'daha aliya'un wabada lilwujudi minka karimun min karimin aba'uhu al-kurama'u. Kasema vizuri na kasema hakika Imamu Busiri rahmatullahi alayhi. Kwa ufupi wa kufupisha maneno ni kwamba Busiri kwa ufupi hapa anasema hakuna zama iliyopita mitume ila mitume waliwabashiria watu wao kuhusu wewe Mtume Muhammad, na hakuwepo hisi, lakini alikuwepo maanawi. Zama zimeshindana fahari kwa ajili yako wewe Mtume Muhammad, na watu watukufu wakapata utukufu baada yake, wakapata utukufu na wengine na wengine kwa sababu yako wewe Muhammad. Ndio tatabaha bika al-usur wa tasmu bika aliya'un ba'daha aliya'un. Lakini kwa kweli hakuna kiumbe mtukufu aliyekuwemo katika hii dunia kama Mtume Muhammad. Ni fahari yetu, ni fahari yetu. Na mimi niungane na yule Marekani aliyemsifu Mtume Muhammad, aliye kusema if Muhammad is not the miracle, the word miracle is the word which has got no meaning. Ikiwa huyu Muhammad si muujiza, huyu neno muujiza halijapata kuwa na maana katika hii dunia. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad atakayeshikamana naye kwa hakika, awe Muislamu asikuwa Muislamu, atapata amani ya nafsi, amani ya kifamilia, amani ya mtaa, amani ya mahala popote pale alipo, kwa sababu mafundisho ya Mtume Muhammad ndio chanzo cha amani na furaha katika ulimwengu. Haya sio maneno yangu. Wanaoishi London watakubaliana na mimi. Kuna mtaa mmoja, mwanafalsafa mmoja akapewa mtaa kule, anaitwa Thomas Carlyle. Mmoja wa maneno yake alimzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema, the religion of Muhammad is a system whereupon peace and contentments are founded. Kwamba dini hii ya Mtume Muhammad kwa ufupi ndio chanzo cha amani. Anasema basi Muislamu. Mimi na wewe tushikeni mafundisho ya Mtume Muhammad. Na namna nzuri ya kushika mafundisho ya Mtume Muhammad, ukisikia kasema Mtume, zingatia kuliko kusikia kasema mwingine yoyote. Si mtu wa kawaida kuswalisha mitume, mitume ambao ni wako katika alamul barzakh, sio yeye yuko katika alamul nasut, anasalisha waliokuwepo katika alamul barzakh, na hata alipokuwepo katika alamul lahut alikuwa pia ni mtukufu, na Mungu akampeleka katika alamul jabaruti akawa pia ni mtukufu, na katika alamul malakuti akawashinda malaika wote kwa utukufu. Wewe ni fahari yako Mtume Muhammad, tusimzoee wala tusizoee mafundisho yake. Wewe ukitembea mahala popote, tembea kifua mbele kwamba unaye Mtume Muhammad. Lakini itapendeza Kama utakuwa naye siku ya Kiyama. Yeye akikaa na unakaa naye pamoja siku ya Kiyama. Nimalizie katika hili. Mtume anasema yule ambaye ahabbukum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yawm alqiyama ahsanukum akhlaqa. Tuondoke na hiki pia kipande kina umuhimu wake. Mtume anasema yule ambaye ni mpenzi zaidi kwangu mimi, yaani mpenzi wa vipi? Anaye mwenye sifa kumpenda Mtume kwa hakika, na Mtume anampenda huyo bwana kwa hakika. Na wa aqrabukum minni majlisan yawm alqiyama, na ambaye atakuwa kuwa karibu na mimi zaidi kwa kikao siku ya Kiyama, ahsanukum akhlaqa, ni yule ambaye ni bingwa kuliko nyinyi nyote kwa tabia njema. Tuondokeni na kauli mbiu hii, kila mmoja Muislamu jitahidi uwe ni bingwa wa tabia mahala unapoishi, mahala utakapokuwa umesimama, asikushinde yote aliyesimama kwa tabia nzuri. Mahala utakapokaa asikushinde yote aliyekaa naye kwa tabia nzuri. Ukiwa ndani ya daladala, basi wewe ndio unaiongoza kwa tabia nzuri, utakuwa pamoja na Mtume siku ya Kiyama. Afwan kwa kutoilisha muda. Mwenyezi Mungu awalipe watu wa hadhara hii, na ninatambua uwepo wa mashekhe wote tukiongozwa na kipenzi chetu Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam na ulama wote, Shekhe Muhammad Kosel, tukiri elimu yako na jitihada yako katika ilmu. Shekhe Muhammad Kadidi wa Manyara, murabbi la arwah, kule niliwe kusema ukitaka kuona watu wanavyolelewa angalia watu wa Shadhili, yupo hapo murabbi wa akhlaq, mwenye kulelea tabia. Ukiwaona wale wanashadhilia unajua ndio utamtambua kwamba huyu mtu wa namna gani. Sheikh Abbas, nakushukuru kazi kubwa unaifanya, na fimbo ya chuma, fimbo ya chuma, fimbo ya chuma, Sheikh Muhammad kusoma maktaba inayotembea, Sheikh Al-Hadi Al-Hatimi, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Sheikh Muhammad Hassan wa Kavat, Mungu akulipe, na mashekhe wote mliohudhuria kwa nafasi zenu, Mungu alipeni kila la kheri. Afwan, afwan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Sheikh Yusuf, Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Tulikuwa na wazungumzaji wengi, lakini tumeona kwa shura na wakati mmoja atazungumza kwa niaba ya wazungumzaji wote wengi ambao walikuwa tunataraji wazungumze, lakini kwa sababu ya wakati tunatanguliza kuomba radhi, lakini yote ni kwa sababu ya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunatambua uwepo wa wageni wetu kutoka Saidi. Tunatambua wageni wetu kutoka Kenya, wenyeji wote kutoka hapa tunatambua mashehe kwa nafasi zenu mpo, na kwa sababu ya wakati tunatambua tu wageni waliotoka mbali kutoka Kenya. Ustadh Muhammad Sheikh, tunatambua uwepo wako. Sheikh Afdal bin Ahmad, tunatambua pia uwepo wa Sheikh Muhammad Kusoma, na tunatambua uwepo wa Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi, tunatambua uwepo wa Sheikh Saidi Omar Abdallah Shirazi, na tunatambua uwepo wa Sheikh kutoka mkoa wa Manyara, Sheikh wa mkoa wa Manyara Sheikh Muhammad Kadidi, lakini pia tunatambua uwepo wa Sheikh Muhammad Hassan kutoka Uingereza na sahibu taawun hapa. Mashekhe wenyeji tunawatambua wote kwa pamoja, na Mwenyezi Mungu akujazeni kila la kheri. Na itoshe pale kwenye kinara tunaye mzee wetu Sheikh Mahmudu bin Sheikh Nuruddin Eshadhili Elia Shuruti. Sheikh Masud Adam, hii ulioifanya hapa, angekuwepo almarhum Mungu amrahamu, angesema hii ni ghasia, lakini kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mzungumzaji ni kuombe Sheikh Yusuf Kidago, wewe uwakilishe wazungumzaji wote leo kwa ajili ya kutupa neno la faida.